Hello, mambo vipi? Naitwa Dr. Stanslaus Luwanda, ni daktari wa magonjwa ya binadamu, lakini pia ni mwandishi wa vitabu vinne mpaka sasa. Pia ni mhamasishaji na mshauri wa mambo mbalimbali yanayohusu maisha, afya, mahusiano pamoja na masuala ya maendeleo binafsi ili ukaweze kujitambua na kutimiza malengo yako kila siku. Sasa leo ninapenda nikushirikishe jambo muhimu sana ambalo ni lazima ulizingatie ili ukafanikiwe vizuri bila kuwasahau wazazi wako. Haya ni mambo makubwa matano ambayo lazima uzingatie kama unataka kuongeza thamani kwa wazazi wako. Mambo makubwa matano ya kuongeza thamani kwa hawa wazazi wako. Ukiyazingatia mambo haya, hakika utaweza kuboresha mahusiano yenu na kuweza kufanikiwa katika maeneo mengi sana baina yako wewe na hawa wazazi wako. Nadhani tumekuwa tukiona sasa hivi matukio makubwa sana, vijana wanawasahau wazazi wao, wanawatupa, wanawatelekeza, hawathamini stahiki zao, mahitaji yao, uwezo wao umekuwa duni sana kwa wazazi, wanaishi wakiwa hawajui kesho zao ni zipi, hawajui furaha zao ni zipi kwa vijana waliowawekeza, na hii inafanya wanakata tamaa na kupoteza shauku ya kuishi maisha yao kila siku, wanakuwa ni watu waliojaa manung'uniko. Sasa ukiweza kuyazingatia mambo haya makubwa matano, yatakusaidia kuongeza thamani kwa hawa wazazi au walezi wako, ili muweze kuwa na muunganiko ulio mzuri, ili mkafanikiwe zaidi. Na kumbuka, wazazi wameshikilia baraka nyingi za kesho yako na maisha yako pamoja na mafanikio yako ya sasa na ya baadaye. Sasa zingatia haya mambo matano, tutaenda moja baada ya jingine ili ukajue ni jinsi gani unaweza kuongeza thamani kwa hao wazazi wako. Jambo la kwanza muhimu ambalo hili ni lazima uanze nalo, tambua nafasi ya wazazi wako katika maisha yako ya sasa na baadaye. Utakapoanza kutambua nafasi ya wazazi wako katika maisha yako, huu ndio ufunguo wa kwanza utakaokusaidia ujue ni jinsi gani unaenda kuwekeza kwa hao wazazi wako. Kumbuka, hauwezi ukaanza kuwekeza sehemu ambapo haujui nafasi yako katika ile sehemu. Hebu fikiria wewe ni mwekezaji, huenda kwenye benki fulani, hawawezi wakakuruhusu uanze kuwekeza pesa zako bila kuwa mwanachama wa ile benki. Kwanza lazima uwe mwanachama ili uweze ukawekeze, maana unasaidia kuipromote ile benki, lakini pia uhalali na fedha yako inakuwa sehemu sahihi. Na vile vile hata katika mahusiano mazuri na wazazi wako, ni lazima utambue nafasi ya hawa wazazi wako kwa maisha yako ya sasa. Jaribu kujiuliza nafasi ya baba yako au mama yako au mlezi wako yoyote ambaye ni wa muhimu, kama ni bibi, babu, ambaye unaona huyu amechangia kitu kikubwa sana katika maisha yangu, nafasi yake kwa maisha yangu ya sasa ni ipi? Jaribu kujifanyia tathmini, uangalie nafasi ya mzazi wangu katika maisha yangu ya sasa, ana nafasi gani? Ukiweza kupata jibu la hili swali, basi utakuwa uko kwenye njia sahihi au umechukua funguo ya kwanza ya kuweza kuwekeza na kuongeza thamani kwa hawa wazazi wako. Sasa unapotambua nafasi ya wazazi wako katika maisha yako ya sasa, lazima uangalie ni vitu gani vinavyowaunganisha. Kumbuka, kunapokuwa na nafasi lazima kuwe na vitu vinavyounganisha. Jaribu kuangalia vitu gani vinavyowaunganisha au vinavyotakiwa kuwaunganisha wewe pamoja na huyo mzazi wako ambaye ni wa msingi sana. Jaribu kuangalia hivyo vitu, jaribu kuangalia masuala ya fedha, mawasiliano na vitu mbalimbali, jaribu kuangalia ili viweze hivi kawaunganishe muweze kuimarika vizuri. Pia jaribu pia kuangalia vitu vinavyowatenganisha, maana usiangalie eneo moja tu la vitu vinavyowaunganisha, bali angalia na eneo jingine la vitu vinavyowatenganisha. Punguza vile vinavyowatenganisha, ongeza vile vinavyounganisha, ili ukaboreshe mahusiano na kujenga maendeleo kati yako wewe na huyo mzazi wako. Lakini pia tafuta maana chanya ya huyo mzazi wako katika maisha yako ya sasa. Kumbuka mzazi wako amebeba baraka nyingi sana kama nilivyokuambia hapo awali. Kwa lazima uangalie huyu mzazi wangu wa sasa ana nafasi ipi na ana uwepo upi katika maisha yangu ambao una maana chanya. Hii itakusaidia kujua nini ukifanye na kipi usikifanye ili msiharibu hayo mahusiano yenu. Kwa hiyo hili ni eneo la kwanza muhimu sana la kutambua nafasi ya mzazi wako katika maisha yako ya sasa pamoja na baadaye. Kwa hiyo hakikisha umeitambua nafasi hiyo, ilinde vizuri, weka mikakati ili uendelee kuipalilia, kuikuza na uweze kufanikiwa kwa kiwango kikubwa kwa kujifanyia tathmini ya mara kwa mara, kujenga mahusiano mazuri kati yako wewe pamoja na huyo mzazi wako, na hakika lazima utafanikiwa. Jambo la pili ambalo itakusaidia kuongeza thamani na huyo mzazi wako ni kujali mahitaji yao ya sasa. Kumbuka wazazi ni watu wa muhimu sana, na wazazi wakati mwingine wanapoteza thamani katika maisha yetu ya sasa ni kwa sababu tunasahau au tunaacha au tunapuuzia kujali mahitaji yao ya sasa. Unakuta mzazi huenda hauishi naye, yuko kijijini au yuko sehemu fulani anajitegemea kiuchumi. Ukimwangalia huenda ni mwajiriwa bado au huenda ni mstaafu, ana pensheni yake, kwa hiyo ana marupurupu yake, ana fedha zake. Au unakuta mzazi mwingine ameshajiwekeza, ana miradi yake, ana nyumba, ana gesti, kwa hiyo fedha siyo shida. Kwa hiyo sasa kupitia vitu vile ambavyo anavifanya unaona kama mzazi wako anajiweza, kwa hiyo unasahau kuanza kuwekeza vile vitu vingine vya msingi ambavyo vingekusaidia kuweza kujua kutengeneza mahusiano mazuri kati yako wewe na huyo mzazi wako. Sasa utakapojifunza kujali mahitaji yake, itakusaidia kuweza kujua huyu mzazi wangu kwa sasa anahitaji nini kutoka kwangu. Hii itakusaidia kuweza kujua uweze kuthamini kimoja au kingine, na unavyofanya hivyo ndio unaongeza thamani kwa huyo mzazi wako. Sasa utakapojifunza kujali mahitaji ya hao wazazi wako, ni vema ukajaribu kuangalia hao wazazi wako ni eneo lipi ambalo wanaangukia sana kwa asilimia kubwa. Kama ni watu wanaopenda fedha sana, jitahidi kuweka mikakati ya kuweza kuhudumia kifedha. Usiwatumie fedha nyingi sana, tuma kadiri ya uwezo wako. Usiogope kusema kwamba hii ni fedha kiasi kidogo, enda shilingi 2000, 1000, 10,000. Tambua kwamba wazazi wako wanahitaji kuona kwamba unawathamini. Kwa hiyo kama una kiwango ambacho unaona kinakutosha, jitahidi kufanya kadiri ya uwezo wako. Usiogope, anza sasa na amini inawezekana. Tambua wazazi wako kama wanapenda muda na wewe, wanapenda muda wote, wenda wakae na wewe, waongee mambo ya muhimu. Kwa hiyo tambua kile wanachokipenda, hilo ndio hitaji lao kuu. Kwa hiyo jifunze hiyo lugha na anza kuitimiza. Wazazi pia wanaweza wakawa ni watu wanaopenda zawadi, wanapenda wanunulie vitenge, wanunulie miko kama wakina mama, wakina baba ndio wanapenda walete mashati, viatu. Kwa hiyo jifunze mahitaji ambayo wazazi wako wanahitaji kwa sasa ili ukaweze kuwahudumia. Kwa kujali hayo mahitaji yao, basi ndio jinsi unavyoendelea kutengeneza uhusiano mzuri kati yako wewe na wao, na wanafungua baraka nyingi katika maisha yako ya sasa ili ukafanikiwe zaidi, lakini pia mnalinda mahusiano yenu vizuri kwa kuweza kutambua nini unawekeza kwa hao wazazi wako. Kwa hiyo hii ni eneo muhimu sana ambalo lazima ulizingatie la kujali mahitaji ya hao wazazi wako kwa sasa ili mkafanikiwe na kuwekeza katika maisha yenu ya sasa na ya baadaye bila kuathiri uhusiano wenu. Eneo la tatu muhimu ambalo litakusaidia katika kuongeza thamani kwa hao wazazi wako ni kuweka mipaka sahihi katika maisha yako. Kumbuka wazazi nao ni binadamu, lakini pia wewe pia ni mtu ambaye una malengo mbalimbali, una vision nyingi ambazo unahitaji uzitimize wewe kama wewe peke yako. Kumbuka unahitaji fedha, unahitaji muda, Unahitaji familia yako na mambo mengine muhimu ambayo yatakusaidia katika kutimiza malengo yako. Sasa bila kuweka mipaka sahihi baina yako na hawa wazazi wako, mtaishia kuwa maadui na mtaingia kwenye migogoro mingine ambayo mngeweza kuiepuka kwa kuweza kutambua thamani ya mipaka. Mipaka itakusaidia kuweza kujua nini ufanye kwa hawa wazazi wako na kipi usikifanye kwa hawa wazazi wako, ili kulinda uhusiano wenu na kuweza kuzipata baraka sahihi za kuweza kutimiza malengo yako na kujenga familia iliyo nzuri, lakini pia kuwafundisha watoto wako waweze kujua nini maana ya wazazi na nini maana ya watoto. Sasa unapoweka mipaka, kumbuka lile eneo la pili na ile eneo la kwanza. Umeshatambua nafasi ya wazazi wako katika maisha yako ya sasa, umeshajua mahitaji yao. Sasa unaweka mipaka vizuri ili uweze ukawahudumie. Kumbuka, hata umpende vipi mwenza wako au mzazi wako, bila kuweka mipaka mtaishia kuwa maadui na huo uhusiano utavunjika na mtachukiana maisha yenu yote. Kwa weka mipaka, jua kwa nini unaweka mipaka, jua namna gani utaweka mipaka, na jua jinsi gani utailinda hiyo mipaka, na jua ni vitu gani unatakiwa uvizingatie unapoweka mipaka yako na hawa wazazi wako, kwa sababu bila kuweka mipaka sahihi utajikuta unafanya kupitiliza au unafanya kidogo sana au haufanyi kabisa, kwa sababu haujatambua thamani ya hiyo mipaka. Weka mipaka ili usije ukawahudumia sana kifedha na ukawaamshia hisia kubwa au kuwauliza maswali mengi ambayo wanakosa majibu na kuona kwamba kama huenda wewe ni tapeli au ni mwizi au ni mtu ambaye ndio umejiingiza kwenye madawa ya kulevya kwa kufanya kupita uwezo wao. Kwa hiyo weka mipaka pia kwenye swala la muda. Kuna kipindi wazazi watakuhitaji, kuna kipindi familia itakuhitaji. Kwa usipojua namna sahihi ya kutenga muda wako, utajikuta muda mwingi unawapa wazazi wako na familia inachukulia tofauti. Kwa unajikuta umeleta ugomvi kwenye familia yako na umeimarisha kwa wazazi wako. Kumbuka, sio kutengeneza utenganifu kati yako wewe na wazazi wako, bali ni kutengeneza mahusiano sahihi ili uweze kulinda familia yako, maisha yako, malengo yako bila kuathiri hao wazazi wako. Kwa hiyo jizingatie hivyo vitu vinne ambavyo nimekuelezea, ujue kwa nini unaweka mipaka, nini utakizingatia unapoweka mipaka, ili uweze kujua jinsi gani utawathamini hao wazazi wako. Na kumbuka, unapoweka mipaka kati ya wazazi wako, kumbuka kama una wazazi wote wawili, baba au mama, epuka kumjali mmoja kupitiliza kuliko mwingine. Ukifanya hivyo utaingia kwenye kosa jingine la kuwagombanisha hawa wazazi na kufanya wasiweze kuelewana hata baada ya wewe kuondoka katika eneo hilo ambalo ulikuwa ukiishi. Kwa hiyo fanya kila kitu kwa kiasi, wafundishe kwa nini unafanya na usimjali mmoja kupitiliza na mwingine ukamsahau. Na hii ndiyo maana ya kulinda na kuweka mipaka sahihi ili ukawekeze kwa hao wazazi wako. Jambo la nne muhimu ambalo lazima pia ulizingatie unapotaka kuongeza thamani kwa wazazi wako ni waonyeshe na washirikishe hatua muhimu unazozipiga katika maisha yako. Kumbuka, hakuna kitu kizuri kama kumwonyesha hatua unayofanya yule mtu unayemthamini. Anaona kwamba umetambua mchango wake, umetambua nafasi yake. Kwa sasa wazazi wako wana hiyo nafasi kubwa muhimu katika hayo maisha yako. Kwa hiyo waonyeshe hatua muhimu unazozifanya katika maisha yako. Kumbuka, sio kila hatua lazima waonyeshe, bali kuna zile hatua muhimu katika maisha yako. Ukizifanya wanaona kweli kabisa umetambua thamani yao, umewaheshimu, umewajengea jina katika maisha yao. Kwa hiyo hebu fikiria kwenye swala la mahusiano, swala la uendelezaji wa miradi, swala la watoto. Usikurupuke tu kufanya kitu kikubwa ambacho kitawajengea maswali mengi na kufanya waanze kujenga taswira mbovu kuhusu mafanikio yako, hatua unazozifanya kwa sababu ya kupenda kuonyesha matokeo. Kwa hiyo kumbuka, wazazi ni watu ambao wanapenda waone hatua ndogo ndogo unazozifanya, hawapendi matokeo ya moja kwa moja. Sio wazazi wote wanapenda matokeo, wanaweza wakafurahia yale matunda unayoyafanya, lakini kiuhalisia siyo njia sahihi unayotakiwa uifanye. Hebu fikiria kama mzazi wako umempelekea zawadi yenye thamani kubwa sana ambayo katika maisha yake hajawahi kuifikiria kuipata, au anajua kabisa uwezo wako kwa sasa hauwezi ukawa na ile thamani ya zawadi ambayo umempelekea. Kwa hiyo unamjengea maswali ambayo yana majibu mengi ambayo siyo sahihi kwake yeye, lakini siyo sahihi pia kwako wewe, kwa sababu anafahamu mwenendo wako wa sasa, anafahamu uwezo wako wa sasa. Kwa hiyo usitake kumrusha viwango vya juu kutaka kumuonyesha sehemu kubwa bila kumuonyesha jinsi gani umetoka kutokea pointi ya kwanza, ya pili mpaka pale ulipofikia. Tambua thamani ya kumuonyesha hatua ili aweze kujua kukua kwako, hatua unazopiga, ili hata kile unachokifanya kitakusaidia kuweza kuona kwamba mzazi ametambua, amebariki, ametambua kwa nini nimempa ile zawadi kama thamani ya kile ambacho nimekifanya. Na kwa nini ninahimiza sana umuonyeshe mzazi hatua unazozipitia? Kumbuka, umri unapozidi kwenda, wazazi wetu wanakuwa na magonjwa mbalimbali kama sukari, magonjwa ya moyo, na wanakuwa na misongo ya mawazo mingi sana katika maisha yao. Kwa hiyo utakapofanya kitu kikubwa, unaweza ukamjengea furaha ya kupitiliza au ukamjengea mshituko wa ghafla ambao ukamfanya akapoteza maisha yake kwa ghafla au kuingia kwenye matatizo mengine ambayo yanaweza yakawa huzuni na yakaleta hisia mbaya katika familia, na wakati mwingine wengine wakatafasiri vibaya kwamba wewe ndio umekuja kumaliza moja kwa moja mzazi wako, kumbe ni kwa sababu amefurahi kupitiliza. Kwa hiyo jitahidi sana uwasome wazazi wako, tambua nafasi yao, wekeza vizuri kwao ili uweze kuwaonyesha hatua unazozipiga katika maisha yao. Lakini pia unapomwonyesha mzazi wako hatua, mfano kwenye masuala ya mahusiano, usikurupuke tu ghafla unamwambia kesho ninafunga ndoa au wiki ijayo ninafanya jambo kubwa. Unamjengea maswali, anaanza kuwaza hili jambo lilitakiwa lichukue, huenda tumshirikishe fulani, tumshirikishe na huyu, mbona yeye amelikamilisha kwa muda mfupi. Unamjengea maswali mengi ambayo hayana ulazima. Kwa jitahidi sana punguza maswali mengi ambayo hayana ulazima kwa kuwaonyesha hatua sahihi unazozifanya. Usiogope kuwaonyesha hatua kwa kudhani kwamba watachukulia tofauti, na ndio maana katika ile pointi ya kwanza nimekukumbusha na nimekuelimisha uweze kutambua nafasi ya wazazi wako katika maisha yako. Ukiweza kutambua hilo, hapa kwenye hii pointi ya nne utajua ni jinsi gani uweze kuonyesha hatua unazozipiga kila siku au kila mwezi au kwa muda ambao umejipangia, ili utakapofikia kwenye matokeo waweze kuunganisha zile hatua ndogo ndogo na waweze kufurahia kwa kiasi bila kuathiri thamani au matokeo mabaya ambayo yanaweza yakaharibu na kukupotezea baraka nyingi katika maisha yako. Pia jambo la mwisho muhimu sana ambalo litakusaidia kuongeza thamani kwa hawa wazazi wako ni kuhakikisha unawatia moyo. Watie moyo wazazi wako, waambie kwamba bado wana ndoto kubwa za kuzitimiza. Usiogope sana kumwambia mzazi wako kwamba kuna dreams nyingi, kuna visions nyingi, kuna missions nyingi lazima ujiwekee ili ukaweze kufikia malengo mengine. Na hii itakuwa njema zaidi kama wewe kijana au wewe mtoto utakuwa chachu au chanzo kikuu cha mafanikio kwa hawa wazazi wako. Kwa hiyo kama wana miradi ya ujenzi, hakikisha unaisimamia vizuri, simamia mashamba yao, simamia nyumba zao za kustaafu, simamia miradi yao mingine. Hata kama ni masuala ya kujiendeleza kielimu, jitahidi ustiki kwenye ile plani ambayo wanatamani waione wanaifikia au wewe unaifikia kupitia sapoti yao, na uwe chachu kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba Wanafurahia maisha yao na kusema kweli lile jambo limewezekana na fulani ndio ametusaidia. Kwa jitahidi uwe sehemu ya kuwasaidia kutimiza ndoto zao, wape moyo, usiwakatishe tamaa, usiwe wale vijana ambao wanaharibu miradi ya wazazi wao, wanatamani hata wazazi wao wafe leo ili waweze kumiliki ile miradi, na baada ya hapo hata wakifa wanashindwa kuiendeleza na wanaishia kuwa vijana wa hovyo na watu waliolaaniwa. Kwa sasa na wewe usikubali kuingia kwenye hiyo listi ya watu ambao hawajui kuthamini na kuwekeza wazazi wao kwa wazazi wao kwa sababu ya kutokutambua jinsi ya kuwatia moyo wazazi wao na kuwahimiza kwamba wana ndoto kubwa ambazo ni lazima wazitimize kabla ya siku zao kufikia mwisho hapa duniani. Kwa kuzingatia haya yote mambo makubwa matano, hakika utaongeza thamani na thamani kubwa sana kwa hao wazazi wako. Jitahidi uanzie eneo la kwanza mpaka hili eneo la tano, ni hakika itafanya matokeo makubwa sana katika maisha yako. Ninatumaini utajifunza na utaenda kuanza sasa. Naitwa Dr. Stanslaus Luwanda. Unaweza ukanifuatilia katika YouTube channel yangu kwa kuandika Stan Luwanda, lakini pia katika mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Instagram kwa kuandika Stan Luwanda, ambapo huko pia nina share vitu mbalimbali na makala mbalimbali za kuweza kukusaidia wewe kuboresha maisha yako na kutimiza malengo yako in a positive, productive, changed way. Anza sasa na uwekeze kwa hao wazazi wako. Be the change of yourself.